Nguvu zako zote. Ukiwa hai hutamani kumtumikia Mungu eti kwa sababu pesa unazo. Unapoona umekaribia kufa unasema nitafutieni mchungaji. Wewe kwa sababu unaogopa kwenda jehanamu. Ni lazima utakwenda kwa sababu haukumuweka nafasi ya Yesu, haikuwemo ndani yako. Hukupenda kumtii Yesu ukiwa hai na nguvu zako zote. Umetumikia kwa shetani kwa sababu sasa umebanwa kwenye kona. Hata ukisema ulewe, ulevi haushuki. Ukisema uende kwa wanawake hawezi wakakupenda tena. Unasema kifo kimenikaribia, nitafute toba. Iko shida. Mpende Yesu ukiwa bado na nguvu zako. Mtumikie Yesu ukiwa bado na ujana wako. Mtumikie Yesu ukiwa bado na nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule kijana akiwa katika hali ya maumivu na mateso, akanyanyua kinywa chake akasema, Nyisake, ninakuomba. Anapozungumza sauti yake ni kama, si kama sauti ya mwanadamu, ni kama sauti ya mnyama fulani inakoloma huko ndani. Sauti haina mwelekeo wa kibinadamu. Anapiga kelele fulani ambayo sio sauti, nashindwa niielezeje, lakini haipo katika mfumo mzuri wa sauti ya mwanadamu. Akaniambia, Nyisake, ninaomba kamwambie baba, kamwambie mama na ndugu zangu. Yeye alikuwa ni mzaliwa wa kwanza kwenye hiyo familia. Akasema, ninaomba nenda kawaambie wasifanye makosa, wasifanye dhambi, maana kama unavyoniona mimi niko eneo hili, hakuna awezaye kuniponya wala siwezi kutoka hapa. Ninaomba kawaambie wao walio na nafasi ya kumwita Mungu wakaitika, walio na nafasi ya kuokoka na wakaokolewa, kawaambie wasifanye makosa wakaja maeneo haya. Anawahofia ndugu zake walio na neema ya kumwita Mungu na Mungu akaitika kwao. Walio na neema. Leo hii una neema ya kumwita Mungu, hutaki kumwita Mungu. Leo hii una wakati wa kumtafuta Mungu, maisha yako umeyafanya yako bize. Yule kijana anawahurumia ndugu zake walio na nafasi ya kumtafuta Mungu, walio na nafasi ya kumwita Mungu akaitika. Anasema kawaambie wao, kawaambie wasifanye makosa ya kuja mahali hapa, kama unavyoiona shida nilionayo, kawaambie wao. Yule malaika akanijibu akasema, usiende kuambia. Duniani kuna wachungaji, duniani kuna wainjilisti, duniani kuna waliookoka wanahubiri injili. Wasipowasikia hao, sehemu yao ni katika ziwa la moto liwakalo moto na kiberiti. Yule kijana alipokuwa amesikia hiyo, akajitupa chini, akaendelea kulia kwa uchungu sana. Alipokuwa amejitupa chini akaendelea kulia kwa uchungu, ndipo akaniletea mtu mwingine tena. Huyo mtu aliyekuwa ameniletea ni mama katika ukoo wetu. Yule mama alikuwa ameolewa. Baada ya kuolewa alikorofishana na mume wake na wakwe zake, akaamua, akaona njia nzuri ni kunywa sumu. Akachukua sumu akanywa. Alipokunywa ile sumu akafa. Mumewe naye pepo likapita tena, roho ya mauti, wakiwa msibani, naye akaamua kuchukua sumu naye anywe. Lakini alipokunywa yeye, walimgundua akiwa bado hajafa, lakini sumu ilikuwa imekaa ndani ya mwili wake kwa muda. Sasa wanamgundua, wakaamua kumkimbiza hospitali. Walioanza na mimi, kumbuka nasema tulikuwa tukienda kumuona ndugu yetu aliyekuwa anaumwa. Tulipokuwa tukienda kule, tulipishana na gari, wanasema hilo gari limempakia mtu fulani, anapelekwa hospitali, amekunywa sumu na yeye, lakini bado hajafa, yuko hai, ila hali yake ni mahututi. Ninashangaa, niko kwenye maono haya, nimechukuliwa, ninaonyeshwa haya, nikamkuta yule dada kwa eneo lake na yule baba ambaye duniani nilimwacha akiwa hai, naye ninamuona kule amebadilika, amekuwa ni mweusi ti, analia, ulimi wake umevutika unafika mpaka kifuani, unafikiri amekaa zaidi ya miaka 100. Ndipo nikamuuliza yule malaika, nikasema, mbona huyu nilipokuwa nikiondoka duniani nilimwacha akiwa hai, mbona saizi namkuta huku amebadilika kama aliyekaa miaka mingi? Akaniambia kwamba Nyisake, mtu yeyote anapokata roho duniani, ile dakika anapohesabiwa kwamba sasa ni marehemu, ile sekunde ta huku amekwisha kuwa ni mwenyeji. Kama ni mateso ameyashiriki na kama ni uzima ameushiriki. Akasema unavyomuona huyu ni muda mfupi tu tangia naingia, lakini mateso ya mahali pale yamemfanya Watu usilie. Huyu mtu bado anatembea mpaka kizikwa ndipo anapofika kule, bado yuko njiani anatembea, machozi yako yanamzuia. Nataka nikwambie hizo ni akili za kibinadamu na ufahamu wa kibinadamu, lakini kufika mahali pale ni kufumba na kufumbua. Jinsi unavyoweza kuchezesha kope yako ya macho ni kufumba na kufumbua. Uko mbele ya kiti cha hukumu, unaulizwa ulifanya nini duniani. Usifikiri ni safari ya kutembea kama wengine wanavyofikiri. Ni kufumba na kufumbua. Uko kwenye kiti cha enzi, kiti cha hukumu, unaulizwa ulifanya nini duniani. Yule baba amebadilika, unafikiri amekaa hiyo miaka? Na laiti angelijua anakokwenda kuko vile, asingethubutu kunywa sumu. Lakini yamefichwa machoni, yamefichwa kama yalivyofichwa kwako unayenisikia leo. Watu wengi wamekuwa wakisema, unajua huyu dada ujumbe wake unatisha mno, ametafuta mbinu ya kutafuta pesa. Wapendwa, yamefichwa machoni pako. Mbinu ya kutafuta pesa sio hii. Ni nani anatamani kuacha watoto wake miezi akawa kutafuta pesa? Hiyo pesa ale na nani? Ni yamefichwa machoni pako, unashindwa kugundua. Ninachotaka nikwambie mpendwa, Roho wa Mungu afunue akili yako, itambue kile ambacho ninasema na wewe. Yamefichwa machoni pako, ndio maana watu wengi wanashindwa kuelewa ukweli, na watu wengi wako tayari waambiwe uongo ya kwamba mbinguni kule hakuna anayeweza kuingia, na wengine wanapenda waambiwe uongo ya kwamba huwezi kuokoka ukiwa hai. Utaokokeje ukiwa hai? Utaokoka baada ya kufa. Nataka nikwambie, ukisikia mtu anakwambia maneno hayo, huyo ni adui, tena ni adui kuliko magonjwa ya ukimwi. Mkimbie, kwa sababu baada ya kifo hakuna kuongozwa sala ya toba. Baada ya kifo ni hukumu. Hakuna wokovu baada ya kifo. Na wengine wana imani za ajabu, na hizi naziita imani za ajabu kweli. Wanasema mtu ukifa katika dhambi, ndugu zako walio duniani wanaweza wakatoa sadaka wakakuokoa kule mahali uliko. Ndugu zangu, hakuna sadaka, hakuna sadaka ya ng'ombe, hakuna sadaka ya pesa, hakuna sadaka ya mali ya aina yoyote inayoweza kukutoa ukishaingia jehanamu. Kama ni hivyo, wengi wangelikuwa wametoka. Kama ni hivyo, wengi wangelikuwa wamekimbia kule, ndugu zao wangelikuwa wamewatoa kwa sadaka zao. Iko sadaka moja tu inayoweza kukufanya usiingie jehanamu, ni sadaka ya damu ya Yesu peke yake aliyekufa msalabani. Hiyo ndiyo inayokufanya ukashindwa kuingia ile sehemu ya mateso. Bwana Yesu asifiwe sana.